Mpende Mungu wako na moyo wako wote na nguvu zako zote, na umpende jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia umesema vyema, nenda ukafanye hivyo. Penda Mungu, penda jirani. Bwana Yesu asifiwe. Na akitaka kumjua, kujitia, akamuuliza swali, na jirani yangu ni nani? Yesu akampatia story, akamwambia kuna mtu alitoka Yerusalemu akiteremka kwenda Yeriko, akakutana na waizi njiani. Bwana asifiwe. Mtu ametoka Majengo anakuja Mtwapa, amekutana na wakora pale EPZ, wakampiga wakampiga, wakamwangusha, wakamwacha akiwa kama anataka kufa. Bwana Yesu asifiwe. Nimekupa mfano wa hapa, maana kitambo ilikuwa ni Yerusalemu, hapa tuko hapa. Mtu anaweza toka Majengo ama Kikambala, akifika Majengo hapo katikati Mmojaraba akakutana na waizi akampiga, na ni kawaida ya maisha ukiwa hapa duniani, mpige ufe, umwache kama ako karibu kufa. Haya, mchungaji akapita hapo akakuta mtu, kwa maana Biblia inasema mtu wa kwanza kupita hapo alikuwa ni kuhani. Akamwangalia, ai, akapita. Mlawi naye akapita, akapita kando. Lakini Msamaria alifika hapo, alimwona, amjui, akaenda akaangalia, huyu mtu vipi, amefanyika nini? Akamwangalia akakuta amepigwa, ako karibu kufa. Akampanguza panguza vidonda alikuwa nazo. Najua tu mtu akikutana na wakora vile atakavyofanyiwa, ngokwe akatwe na kisu, damu zinamtoka, hata ako karibu kukufa. Akambeba akampeleka kwa hoteli, akamshughulikia, akamwambia mtu wa hoteli, huyu mtu akae hapa na kile atakachotumia mimi naenda, lakini nitakuja kulipa. Yesu akamuuliza, katika hao watatu nani jirani mwema? Ule mwanasheria akamwambia ni yule aliyemhurumia. Akamwambia nenda ukafanya hivyo basi. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linasema sheria iliyo kuu, zile amri 10 Musa alipewa na Mungu, Yesu alizisummarize tu kwa upendo peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Na asubuhi ya leo neno la Mungu linatuambia hapa, tumesoma Wakorintho, nijaposema kwa lugha, nijapohubiria watu, nijapofanya miujiza, nijapokuwa na maono, ninaona siri, lakini kama sina upendo, mimi ni kitu bure. Hebu angalia vile Mungu anaheshimu upendo kupita karama zile ametupatia. Ujapoimba, Fredina ni mwimbaji, uimbe mpaka watu waokoke, waanguke chini, lakini kama hauna upendo unafanya kazi ya bure. Hey, mimi husoma hii maandiko ikanishangaza. Imagine vile watu wanaombea, watu wanapona, wanaombea watu wanatokwa na mapepo. Mungu hiyo kitu anakwambia ndio unachokifanya, kile ninataka kwako ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu anachukulia unabii unaotoa kama wewe ni nabii, kwa maana ninajua hapa tuko na karama, kila mtu ako na karama yake, lakini wacha nikuambie hiyo karama yako kubwa hivyo, unaposimama mbele ya watu unainua mkono tu hivi, Roho wa Mungu anashuka, watu wanaanguka. Kama hauna upendo, wewe ni kitu bure. You are doing nothing kulingana na Mungu. Watu wanaweza kukuangalia wakakuita mtumishi mkubwa, lakini Mungu akiangalia roho yako anasema hapa hakuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Mungu anaangalia moyo. Ndio Biblia inasema katika Proverbs, chunga moyo wako, maana kutoka kwa moyo wako ndio kunatoka vitu vyote. Haleluya. Huu moyo ndio Mungu anaangalia na anathamini. Sisi watu huwa tunaangalia hivi. Biblia inasema mwanadamu angalia tu vile mtu anafanya, vile mtu amebarikiwa. Mungu kweli alitupatia karama nyingi. Unaweza ukaombea mtu amepangawa sahihi, hiyo pepo ikakimbia. Na kweli Roho Mungu tushapewa hizo karama. Hata mimi sahihi mtu aje hapa na pepo, nitaambia hiyo pepo toka, kwa maana niko na mamlaka. But God is looking at your heart. Unapenda Mungu na moyo wako wote na unapenda jirani yako. Bwana Yesu asifiwe. Hapo Kizungumkuti. Tunapenda Mungu lakini jirani tushaweka kando. Hapa ndio kuna shida kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kupenda Mungu na ukachukia jirani yako na ukasema nimeokoka. Bwana asifiwe. Nasikia mtu anasema mimi nimeokoka, namtumikia Mungu, sijali mambo ya watu. Hujali mambo ya watu. Na yeye Yesu alitoka mbinguni kwa sababu ya hao watu. You are mistaken. You are confused. Kwa maana huwezi penda Mungu peke yake. Haleluya. Huwezi penda Mungu peke yake na ukasema umekamilika, umeambiwa penda Mungu, penda jirani yako, tena kama ni nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Uko kwa plot, kuna mtu hapo mama hata amepika uji, wewe uko na gunga mbili hapa, unaangalia watoto wako unasema na nini nikipeana watoto wangu wanakula nini? Biblia imesema penda jirani yako kama nafsi yako. Haleluya. Vile unaishi na huyo jirani, na huyu mwanasheria aliuliza, na jirani yangu ni nani? Bwana asifiwe. Kwa maana alitaka kujua huyu jirani ni bradhangu, ni kabila yangu, ni Mgiriama, ni Mluya, huyu jirani anakaa aje? Bwana asifiwe. Yesu akamwambia, ndio alipeana huu mfano. Mtu alitoka Yerusalemu akienda Yeriko, wakapita wachungaji wa watumishi wa Mungu wamepita, akipita na hivyo ndivyo tunavyofanya hata saa hii. Maana Mungu adhamini karama ambazo alitupa. Ni kweli alitupatia tuhudumie, alitupatia tuhudumie. Ukisoma these gospels zote zinaongea kuhusu upendo. Karama, yani ni vile maandiko ni mengi sana, lakini ninakupatia ukasome nyumbani. Hizi karama tulipewa tuhudumiane kwa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome hapa, nataka tusomee Wakorintho 13 nafasi 4 inasemaje? Upendo huvumilia. Haleluya. Hebu soma hapo. Upendo unafanya nini? Upendo wa Mungu unafanya nini? From verse 4. Upendo huvumilia, upendo hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, upendo haujivuni. Watu wa bara Kiswahili nacho mnakisikiaje? Mnakielewa? Upendo hauhusudu. Love suffers long, love is kind, love does not envy, love vaunteth not itself, it is not puffed up. Upendo haujivuni. Upendo haukosi kuwa na adabu. Upendo hautafuti mambo yake. Upendo hauoni uchungu. Upendo hauhesabu mabaya. Wacha nikwambie, upendo hauhesabu mabaya. Ukisoma Luka 17 mstari wa kwanza inasema nini? Makwazo hayana budi kuja. My friend, makwazo hayana budi kuja katika maisha. Ukiwa hapa kanisani, ukiwa kwa biashara, ukiwa nyumbani, makwazo, makwazo, makwazo. Pasta, makwazo hayana budi kuja. Washirika wanakukwaza. Ndio maana nimeimba huo wimbo wa Pastor Miriam. Amesema, enyi wachungaji msikwazwe na washirika. Enyi washirika msikwazwe na mchungaji. It is a two-way traffic. Washirika msikwazwe na pasta. Nani amekwazwa na pasta? Nani amekwaza pasta? Unajua tukiwa hapa tuko kwa familia, tuko kama familia. Mtu anaweza, kama mimi naweza ongea kitu hapa kikakukwaza tayari na sijui. Unaweza fanya kitu Andika ukasoma, ukajua kwamba katika hii dunia makwazo yako, na neno la Mungu haijasema makosa yatapita wapi, itakuja nyumbani ama ni kanisani. Makosa yako kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema upendo huvumilia, na Kiswahili kingine hapo chini inasema upendo ustahimili. Waswahili wa Mombasa, niambie kuvumilia na kustahimili. Upendo unavumilia, upendo unastahimili. Inamaanisha nini? Unavumilia na unastahimili. Katika ndoa yako, kama unapenda mume wako, upendo unavumilia na unastahimili. Unastahimili ukingojea Mungu afanye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hey, wasichana mnaenda kwa ndoa. Don't be desperate kuolewa. Jitayarishe, penda Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana unapoenda kuingia kwa ndoa kuna jukumu lingine ya kupenda huyo jirani, huyo mume wako, kama hiyo nafsi yako. Kwa hivyo kuna kazi ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unapokwazwa huwa unafanya nini? Biblia inasema upendo unavumilia. Wakati mume wako amekukwaza huwa unafanya nini? Wakati mke wako amekukwaza huwa unafanya nini baba? Biblia inasema upendo huvumilia. Haukosi kuwa na adabu. Upendo unastahimili. Unavumilia tena unastahimili. Bwana Yesu asifiwe. Kama unapenda mume wako unamvumilia. Kama unapenda mke wako unamvumilia tena unastahimili. Haleluya. Kama unapenda Life Changing Ministry utavumilia hapa. Kama unapenda Life Changing Ministry utastahimili hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nakwambia Mungu anajua life destiny ya hii kanisa. Ndio maana hawezi kuwaachilia hivi shetani mpaka alete makwazo. Yaani wewe unaona makwazo tu ni ati ni mshirika analeta, ama wewe pastor unaona ni mshirika analeta. Ni shetani anamtumia yule mshirika, maana anajua hao watu wakiungana wanaenda mbali sana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unacheza na hapa mahali. Hapa mahali kuna moto wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa mahali kuna nguvu. Wewe unaweza ondoka hapa uende kanisa gani nyingine? Hebu niambie. Hapa ndio kwenu, unaitwa uondoki. Mathayo 7:7, ombeni na mtapewa. Nini hiki unaona hapa ambacho kimekuchokesha ama kimekukwaza mpaka unasikia mimi nitaenda? Utaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Badala ya kwenda, piga magoti hapo, mwambie Mungu kile unataka uone in this church. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huko unataka kwenda pia utakutana na makwazo. Penda mchungaji wako kwa moyo wako wote. Huyu ni mwanadamu, huyu si Mungu. Yesu mwenyewe alimwambia hakuna mtu mwema isipokuwa Mungu peke yake. He has his own weakness. You have your own weakness. Unatafuta Mungu wapi hapa kwa mtu hapa kanisa gani pasta wake ni Mungu ama ni malaika? Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie tuelewe kwamba destiny yetu ni kubwa, lakini tunaangalia hao makwazo, tunasahau kuvumilia na kustahimili, na tunasahau kusimama katika nafasi. Hayo maneno uko nayo mengi, badala ya kuambia watu mimi nimechoka, nimekwazwa, sijui nini, basi piga magoti, funga wiki nzima kwa ajili ya Life Changing Ministry, umwambie Mungu nataka kuona ABCD.
Hakuna jambo linalomshinda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. If you love your church, if you love your pastor, utamvumilia, utastahimili na utatafuta hii shida. Kama wewe unapompenda mume wako, anaanza kuwa mlevi, ameacha atakuja kanisani, umemwacha kweli? Umesema utaenda kweli? Si umefikiria hapa suluhisho itatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Tupendane. Haleluya. Kuna mstari huo unanifurahisha, nataka tusome First John 3 na mstari wa 15. Kila anayemchukia ndugu yake ni muuaji. Yaani ukichukia ndugu yako, wewe na muuaji hamna tofauti. You are a murderer. Hey. Hilo neno ni zito sana. Inamaanisha Mungu anafanya upendo sana ukiwa ndani yetu. Hadi unapoona mtu unamchukia, wewe unafananishwa na muuaji. Na Biblia inasema hakuna muuaji atairithi ufalme wa mbingu. Ina maana upendo Mungu, Biblia ukiendelea tu kusoma hapo inasema tupendane kwa maana Mungu ni upendo. Jina lingine la Mungu basi ni upendo. Haleluya. Tutamuita Mr. Love. Kama Mungu umuite Mungu, Mungu ni upendo. Ndio maana alitoa Yesu akakuja, akaacha mamlaka, akakuja kukushughulikia wewe unayejidharau. Yaani Yesu alitoka aje kwa ajili yako. Huo ni upendo. Biblia hapo inaendelea tu kusema hakuna mtu ako na upendo namna hii, mtu kutoa uhai wake kwa sababu ya marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ati huyo mtu Mungu alitoa Yesu, wewe unamchukia, si utamshangaza Mungu? Na si utakuwa kinyume sana na huyo Mungu? Huyu mtu ambaye Yesu aliacha mbingu kwa ajili yake kwa kumpenda sana, huyo huyo wewe mwenzako unamchukia. Anasema wewe ni muuaji. Hili neno ni kubwa. Ukisoma verse 18 inasemaje? Tupende kwa matendo, sio kwa maneno. Wewe baba, I love you, I love you, I love you. Hakuna kitu namletea mama, mfanyie kitu. Bwana Yesu asifiwe. Tupende kwa matendo, tupende jirani zetu. Unamwambia mchungaji, unamletea kitu mchungaji, unamwambia pasta, kila mwisho wa mwezi ukifanya bajeti zako unamletea kitu pasta. Bwana Yesu asifiwe. Upendo haujivuni, upendo hauhesabu mabaya. Biblia imesema hivi. Hey, wanawake ndio tunajua kuandika list. Bwana amekukosea, unaandika. Na unajua juzi ulinifanyia hivi, tena huwa anakukumbushana. Unajua babake fulani juzi ulinifanyia. Unajua wewe juzi ulinifanyia hivi na hivi. Lakini upendo hauhesabu mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Upendo haukosi kuwa na adabu. Upendo haupungui. Umekaa hapa, umevumilia, ukasema nimechoka. Upendo sasa hauchoki. Bwana Yesu asifiwe. Unapopenda Mungu, unapopenda watu wake, Biblia inasema upendo haupungui. Upendo haujivuni. Wasema kama sio mimi, kama sio mimi, kama sio mimi. Upendo wa Mungu ulikuwa ndani ya Kristo. Kueni na hiyo nia ilikuwa ndani ya Kristo. Msifanye Kazi ya Mungu kwa mashindano. Kila mtu na muhesabu mwenzie kuwa bora kushinda yeye. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni unyenyekevu. Haleluya. Na hiyo ndio nia ilikuwa ndani ya Kristo, kuwa na nia moja, kuwa na moyo mmoja. Lakini shetani anapowaona mko na moyo mmoja, anasema hao watu hao siwaachi. Naingilia hapo, unaona mwenzako anakuchukia, lakini hakuchukii. Ni shetani ameingia hapo, kwa maana amejua hawa watu wa Life Changing Ministry wakikaa na nia moja wanaenda mbali, wanaharibu mauchawi zake, wanaharibu kazi zake, analeta mkorogo. Kwa hivyo lazima tukue macho, tudumishe umoja wa roho kwa upendo wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Umuhesabu mwenzako. Kuna watu wana madharau sana, anakuangalia tu hivi, anakuangalia kwenu, anaangalia kabila yako. Sasa hii kabila ndio imedharauliwa, wewe ndio umedharauliwa, hauna kazi. Sasa huyo mtu ataniambia nini? Kiburi. Biblia inasema Mungu anawapinga wenye kiburi, anawapinga Mungu mwenyewe. Mungu anachukia kiburi, lakini anawapatia neema wanyenyekevu. Grow in the grace of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa katika neema, grow in this grace, kwa maana kiburi hakitakupeleka mahali. Bwana Yesu asifiwe. Nyenyekea kwa Mungu. Biblia inasema kuweni na hiyo nia ilikuwa ndani ya Kristo. Ukisoma mstari wa 6 inasema, je, alijifanya ana utukufu kwa sababu ya kutupenda, aliacha mbingu, akaacha utajiri. Na shangaa na wachungaji wengine wanajiita bishops. Mungu amewabariki, wako na magari, wanafika mahali kuna sehemu hawezi enda, kwa maana gari yake haiwezi ingia kwa hizo vichochoro, kwa maana yeye amebarikiwa sana. Anasahau Yesu aliacha mbingu ambayo ina maana kushinda hapo kanyumba uko nako, hapo kagari uko nako. Wewe mtu wa Mungu umepakwa mafuta kiasi ya kwamba huwezi enda kule Mbuyuni kule ndani ukaenda kuhubiria hao watu, maana kule hakuna barabara za kuingia hiyo gari yako, na wewe huwezi kushuka. Kuna watu wengine wameinuliwa mpaka hata kuchukua bodaboda hawezi. Kwanza kuna mwingine nilisikia ameongea kiburi sana, akasema mimi nikiingia matatu nitashikwa na homa. We, hey, mbona haikuchukua muda hiyo gari kumbe ilikuwa ni ya mkopo, ilichukuliwa na akaingia matatu. Hapa hapa yeye alitamka hivyo, ndio nilimuona akiingia matatu. Sio kiburi ni kibaya sana. Yaani wanadamu tunaweza kujisahau sana. Mwingine wakati ilikuwa shule last year, kwa tunaongea hata ni marafiki zangu, pia watu wametoka sehemu, kuna wengine walikuwa wametoka Hola, wengine wametoka Nairobi, wengine wametoka Loitoktok, sasa wengine wametoka Kongo. Tulikuwa na Wakongo 15 na wengi. Sasa tukiongea, mwingine nikasikia akisema, kule walienda pasta hawezi kulala huko, kuna vumbi. Najua nilishangaa. Yaani kuna sehemu watu wengine wameinuliwa na Mungu hawezi kwenda kuhubiria watu kwa sababu amebarikiwa sana. Hicho ni kiburi kibaya sana, na Mungu anapinga wenye kiburi. Ninaongea na nyinyi kwa sababu ninajua Bwana anawainua. Mungu anawapatia magari, maana nyinyi ni watumishi wakubwa. Bwana Yesu asifiwe. Hili Huko tutaingia vichochoroni hivi, tutaenda sasa, tutasema huko niliona hiyo njia, hata gari yangu haiwezi ingia huko. Yesu aliacha mbingu. Umepewa jina kubwa, mchungaji, reverend, umepewa jina. Mungu akakubariki kweli, kwa maana Mungu anatubariki. Pesa ni zetu, mwenyewe amesema atatubariki mpaka tukose mahali pa kuweka, na ni ahadi yake. Lakini Mungu anapokubariki utanyenyekea kama Yesu, uache mali zako, uache nyumba yako, uingie vichochoroni, ulale kwa mchanga. Hey, ukiwa umeacha Prado yako, kuwa na ile nia ilikuwa ndani ya Kristo. Aliacha mbingu ya maana, wacha hii yako iko hapa duniani unajidai nayo, gari umepata hapa kagari. Kwa maana Yesu akikuangalia hapa anaweza sema haka ni kagari. Kulingana na utukufu aliouacha, akaja hapa akajifanya ana utukufu, utukufu akajifanya ana, akanyenyekea mpaka akauliwa na watu. Upendo haupungui. Kwa maana Yesu angesema achana nao, kwani mimi ndio niliwaambia wafanye dhambi? Mimi siwezi watoka huku ati niende kule, hizo vumbi hii nitalala wapi? Hata sina nyumba. Na hiyo ndio tunajiuliza siku ya leo. Upendo haujivuni. Bwana Yesu asifiwe. Upendo huvumilia yote. Hey, Life Changing Ministry. Lazima tusimame tutetee Life Changing Ministry, maana hapa ndio tumesaidika. Bwana Yesu asifiwe. Upendo hauhesabu mabaya. Wewe saa hii mtu anakukosea unaanza kuhesabu, lakini daktari, serikali, watu wa afya wanasema nendeni mwangaliwe, sijui nini. Sasa yeye basi akawa anatuambia msiende. Imani, imani. Bwana asifiwe. Sasa akiendelea akatuambia kuna mama mmoja alienda hospitali, sijui alikuwa na ugonjwa gani. Daktari akamwambia mama, uko na pressure. Akamwambia mimi sina pressure. Akaikatalia hapo. Na baadaye kupima akaambiwa hana huo ugonjwa. Sasa hiyo wiki tulikuwa bado hatujahamia Kikambala, nilikuwa bado niko hapo. Nikaanza kusikia homa homa hivi. Nikaenda tu pale Zion. Nilipoenda pale Zion, nasikia dizziness, nasema naenda nipime kama ni homa ama ni nini. Nikaenda. Tunajua ukishuka pale Zion kuna ka walk, ka distance uta walk. Mimi huyo mbio. Sasa hiyo nilikuwa nimejaza mwili, nikafika. Nikaingia, kaambia nenda ukaone daktari, nikaingia. Daktari si atakuweka ile dude hapa la pressure lile huwa linafinywa, linafinywa, unasikia imekubana mwili. Aliweka akaniambia pressure yako iko juu sana. Nilimwambia siwezi kuwa na hiyo kitu kwa jina la Yesu. Nilikimwa outrightly hapo hapo. Hata alishangaa huyu mama naye ni wa wapi? Tena niko mkali. Hapo hapo ameniambia, mama, pressure yako iko juu. Siwezi kuwa na hiyo kitu kwa jina la Yesu. Alinyamaza na mimi nikanyamaza. Nikasema yani sasa naangalia ile mashini. Yani tumeketi hapa, akaniambiaje? Hebu ngoja, ama ni vile umekuja haraka haraka. Unajua ukitembea haraka haraka moyo pia inaendanga mbio. Siongei, yeye anaongea yeye peke yake. Sasa pengine ni vile umekuja haraka haraka, acha tungoje dakika 5 alafu tupime tena. Hata sijibu kitu kingine. Nasikia nimekasirikia hiyo mashine, nikaanza kujiuliza, naongea na roho yangu, simuongeleshi, niko hapo kama nimekasirika, na yeye amenyamaza, yeye haongei. Naangalia mashine, nasema yaani mashine ndio inadetermine pressure yangu. Maisha yangu sijai kuwa na pressure. Naongea tu na roho yangu, siwezi kuwa na kitu. Akapima tena. Akaniambia imeshuka.
Haki kuanzia siku hiyo nilishangaa. Ni mimi nilitoka hapa sasa sina pressure. Pressure akaniambia ime. Sasa nikawa mimi najiuliza, hii pressure ilikuwa imepanda juu. Kumbe sisi ndio huwa tunakosa kutamkia shetani. Na unajua ningeanza kumwambia sasa nipe dawa nianze kunywa dawa za pressure. Na kutoka siku hiyo hata leo nikienda hospitali hata nikapimwa pressure, huwa naambiwa pressure yangu iko sawa na huwa ninashangaa. Lakini siku nyingine nikaenda nikaambiwa niko na homa na nikakubali, nikapewa dawa. Hebu angalia hiyo scenario. Mimi huwa nashangaa mpaka leo, hata nikapima hii pressure yangu iko chini, na mimi nilikatalia outright kwa sababu ya imani niliyosikia kutoka kwa mtu wa Mungu. Wewe una imagine hiyo confidence ningeitoa wapi kama sikuwa nimesikia neno la Mungu? Kwa hivyo mimi Life Changing Ministry, shetani hawezi kubali nikae hapa, anatafuta mbinu ya kunifukuza, maana ananingojea akaniulie huko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana anajua nikiwa hapa anioni. Wewe unaelewa vile ninavyosema? Upendo unastahimili. Hayo mambo unayoyaona, shetani ana uchungu. Wewe unafikiria shetani anafurahia tu ukiwa hapa? Fikiria mara mbili. Piga magoti hapa na umwambie shetani, sikiza, kile ambacho si cha Mungu kinaondoka, sisi ndio tunabaki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna vitu vingine mimi hata katika ndoa bwanangu anaweza kuwa anafanya tu makosa, lakini pastor anakuambia usihesabu tu makosa ya mtu, angalia na uzuri wake, na utakuta ule uzuri ndio mwingi kushinda hata hayo makosa. So we are focusing on the mistakes and we are forgetting of the real things that are helping us. Au unafikiria shetani anachekacheka tu vile umeketi hapa? Unajua anatafuta, anasema kale kamama nikatafuta vile ninaweza kukaondosha pale, maana wale watu wakiomba wananisinya. Unasinya ufalme wa shetani. Ndio maana shetani anatafuta akukoroganishe ili utoke apate amani. Kwa nini unataka kumpa shetani life easy tu hivi? Simama, simama na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Simama katika upendo. Nimekuja kuponya moyo wako. Bwana asifiwe. Mimi wacha nikwambie, kuna siku pastor ananipenda sana, kwa sababu kama ingekuwa si pastor, mimi hata ningekuwa sijasimama hapa, ningekuwa ni pastor wangu ni pastor mwingine, ningekuwa nimefukuzwa kitambo huko hata nikaenda. Wale watu Life Changing Ministry ambao sio wageni wananielewa vile ninavyosema. Pengine wewe mgeni sitakuelezea hapa kwa sababu ni story ndefu. Lakini mimi leo niko jinsi nilivyo kwa sababu mtumishi wa Mungu alinipenda. Bwana Yesu asifiwe. Nia iliyokuwa ndani ya Kristo ikuwe ndani yetu. Tusiwe watu don't care. Kiambiwa kitu tu umekwazika, umesema ah, shetani anacheka, sema acha niwaonyeshe, leta wakavalanya ndutu. Yaani watu wamekusanyika vizuri, yeye anakuja na wakawanya, kwa maana anajua hao watu wakiwa kitu kimoja, hawa ni hatari sana. Wewe mtu wa Mungu ukiamua kitu enda. Shetani akikuangalia pale anasema wale watu ni hatari sana, chungeni. Anaita malaika mapepo zake, anawaambia chungeni. Unaona hii Life Changing Ministry hii, mtu hapa kama si Life Changing Ministry ungekuwa hakuna kanisa. But wewe uko hapa tu, you are joking, you are thinking things are like that. Lakini kuwa kwako hapa, it is a threat to this city na to the principalities of this city. Nataka ujue hauko hapa kwa mistake. Uko hapa usimame, ufunge wiki nzima, usiambie pastor, usiambie rafiki yako hapa, umwambie Mungu nataka ABCD. Kuna Kitu kimeumiza moyo wako hapa hapa ni jamii. Kama mzee wako anaweza kukuumiza, usikie ameenda kuchukua mwanamke mwingine hata ukamuona kabisa, unarudi nyumbani kwa machozi, unaenda unamwambia Mungu, mimi ninajua ndio mke. Biblia inasema watu wengine ni kifo. Ukimbiangi kwenda kwenu kama umekomaa, kwa maana unaangalia hawa watoto nimelea, nimezalia hapa, hizi nyumba zangu nimejenga hapa, ninaondoka niziachie nani? Mwanamke unasikia uchungu, unasema siondoki. Huyo huyo sasa unaamua ndani ya huyo huyo ndiye anaondoka, na utafanya chochote kile aondoke kwa imani. Wewe ni mtu, lakini kama wewe umeokoka, una njia nyingine, ni kumulilia Mungu, unamulilia Mungu tu, unamwambia Mungu, unafunga, unamwambia Mungu, nataka nikuone kwa hii familia, na hautaacha mpaka utakapoona Mungu ametenda, mpaka huyo mtu atoke huko. Unamtoa huko kwa imani, kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unampenda, unapenda familia yako, na huwezi kuiona ikiwa imetengana. Sasa wewe unaenda kwenu, uache watoto wako hapa, unaanza kuhamisha watoto shule. You see the confusion now. Bwana asifiwe. Tuwe na nia iliyo ndani ya Kristo, tupendane, makosa yakiingilia tusameane. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka tusome Marko 11, Mark 11, Mark 11 from 24. You read Mark 11 and verse Jesus is talking about prayer and forgiveness. Huwezi kuomba wakati umekwazwa na umebeba mtu. Biblia inasema kwanza samehe, ondosha watu. Kuna watu hapa umebeba watu, watu wa ploti umebeba sijui ni wangapi. Ule mama alikufanyia hiki, huyu mzee alikufanyia hiki. Umebeba watu ndani ya moyo wako. Usibebe watu, moyo wako usibebe mtu yeyote. Pasta, usibebe mshirika yeyote. Kuna washirika wengine wanasengenya, pasta siku hizi anaringa, pasta siku hizi hata hajielewi, pasta siku hizi hata ana upako, pasta siku hizi, siku hizi, siku hizi. Na pasta anasikia. Anasema huyu mama vile nimemsaidia, huyu mama kila siku namuombea. Unafikiria atasikia uchungu, lakini Biblia inasema samehe. Bwana asifiwe. Pasta amekukwaza ama mtu mwingine amekukwaza, unasikia uchungu. Wewe umebeba watu ndani ya moyo wako, achilia watu. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 7 inasemaje mstari wa 8? Blessed are the pure in heart, for they shall see God. Heri walio safi moyoni, kwa maana watamuona Mungu. Wakati umekwazwa, umeweka makwazo, moyo wako sio msafi, hauwezi kuomba ukamuona Mungu. Maombi yako yanazuiliwa na hao watu umejaza hapa. Umechafua moyo wako, unamnyamazisha Roho wa Mungu aliye ndani yako, maana umejaza hasira, hasira. Unasema wewe pasta, wewe mama, wewe ukifika huku umebeba watu, achilia watu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usibebe mtu, maana utafanya maombi yako wewe mwenyewe inazuiliwe. Haleluya. Unapoingia hata kwa nyumba ya Mungu utakosa breakthrough kwa sababu kuna hasira, kuna uchungu. Ukisoma Waebrania inasema uchungu, bitterness is a root, ni shina. Uchungu ni kama root, it is a root. Ikimea chini, unajua uioni, lakini Inaendeleanga kuweka huko ndani, na vile inaenda ndani ndio mti unazidi kuwa na nguvu. Sasa vile huo uchungu unaendelea hivi, ndio moyo wako unazidi kuwa umekwazika na hata huwezi muona Mungu. Moyo wako umenajisika na hasira. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua hakuna kitu kibaya kama moyo, kwa sababu moyo umejificha, watu hawaoni. Umeona mtu anakuchekesha na meno hivi, lakini ndani yake amekasirika mbaya sana. Ile inaitwa plastic what? Laughter. Meno plastic. Na kuna watu wanajua kujifanya, ndani ako na uchungu, lakini akikuona hivi, hai, mimi sina hiyo neema, lakini kuna watu wana hiyo neema. Hivi nikikasirika utaniuliza, Fredina, umefanya nini? Maana utaiona kwa uso. Lakini kuna watu wako na hiyo neema ya anaweza kuwa na mtu akikuona hivi acheke, mwambie mama hujambo, nani kwa salama, acheke, but inside kuna kitu kinamkula, na hiyo kitu ni kibaya. Naye Mungu anasema anaangalia huo moyo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ona mtu ni mnyenyekevu, haongei, lakini ameweka vitu. Nasema yule fulani ni mzuri, lakini Mungu akimwangalia roho yake ina vitu, amebeba watu, makwazo, hasira, ghadhabu. Lakini anaweza afford tu akasimama akaongelesha watu, but moyo wake umejaa vitu, hasira. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie tukawe achilie upendo wa Kristo, upendo unaotoka kwa moyo, upendo unasamehe. Samehe huyo mtu. Kuna mtu mwingine huwa anasema mimi siwezi kumsamehe mpaka aje aniombe msamaha. Umeingizwa boksi na shetani ya kukaa katika uchungu, na kama huyo mtu atakuja kukuomba msamaha, shetani naye huwa anampoteza, asije akuombe msamaha, ndio ukae na hiyo makwazo, ndio akushike vizuri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mtu akikukosea msamehe, hata una haja ya kumwambia, hata usingojea haja msamaha. Yesu akiwa pale msalabani aliambia Mungu, wasamehe Baba, kwa maana hawajui walitendalo. Wale watu hawangemuomba msamaha, of course. Stefano alipopigwa mawe alisema, alijua tu anaenda mbinguni na hataki kwenda na moyo ambao sio safi, umebeba watu, umebeba hasira za wale wamempiga. Alimwambia Mungu wasamehe, kwa maana hawajui kile wanachokifanya. Nawe hekima hiyo ya Mungu ikusaidie. Usingoje Mungu mtu aje akuombe msamaha, maana wengine hawakujali na shetani ndio huwa anawazuilia ili akuweke hapo kwa hiyo box, maana anajua ukiwa hapo ndani hakuna maombi utaomba yaende. Biblia imesema unaweza hamisha mlima, lakini kwanza samehe. Kama umebeba mtu huwezi hamisha huo mlima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usiku wa leo, mchana wa leo, Mungu amekuja kutusema nasi. Anasema tusamehe, tupendane, tunyenyekeane, tuhudumiane kwa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Hii safari ya mbinguni ni ndefu, iko na makwazo na suluhisho sio ukikwaza unaenda hapa, una kazi ya kufanya mama. Bwana Yesu asifiwe. Nikiongea hivi ninajua ninaongea na mtu fulani mahali. Umekwazika, sijui ulikwazwa na mama hapa. Kuna watu wako na neema ya kukwaza hata wengine kanisani. Unaweza ingia tu kanisani mtu akakuongelesha neno akakugonga tu, ni kama amekwambia uende, ukasikia ile kanisa sitarudi tena. Lakini juzi nilikuwa nasikiza anaitwa nani, Mkubwa Solomon Mkubwa, alikuwa anaongea kwa station moja kwa TV and he was ministering. Akasema kanisani huwa kunakuja watu watatu. Sasa nikawa nasikiza kanisani kunakuja watu watatu, nikawa nangojea hao watu watatu.
Watu wa kwanza ni yule mtu amekuja kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Mtu wa pili, wakosoaji. Mtu wa tatu ni kiatu. Mkosoaji ni yule anakuja kuangalia aseme, watu leo hata hawakuimba vizuri. Hata hakuji kuomba, anakuja kuangalia mnaabudu, mko na roho ama hamna roho. Pastor leo hata hahubiri vizuri. Umemwona yule mama ile kiatu alikuwa amevaa. Umemwona Fredina naye siku hizi anavaa mandera. Yeye amekuja tu hivyo kuangalia watu. Nilisikiza nikacheka. Yaani kuna mtu anakuja kanisani purposely aje kuona watu kana kama ule mama naye hata vitenge vya bei rahisi siku hizi anunui. Yaani huyo ndiye mtu amekuja kanisani. Na unajua watu wako kanisani lakini si hapa Life Changing Ministry. Mtu anakuja tu kuangalia. Na ule mama siku hizi anakuja ama ameacha. Ule mama alikuwa anafanya huduma afanye. Yaani hiyo ndio kazi yake. Kuna watu wako hivyo. Na kuna watu anakuja kumuomba Mungu, muombe mchungaji. They have come with their hearts to worship God in truth and in spirit. Na kuna watu waliwaita kiatu akasema hata hawajui kile kinaendelea kanisani. Au ukirudi nyumbani, mlikuwa mnafundishwa nini? Hata hajui tumesoma nini. Hakumbuki kwa sababu alikuwa absent minded. Akiulizwa huko anamwambia, sasa aliwaambia wanajitetea wakikwambia. Anafikiria akiwa anajui atakwambia, anamwambia wewe, mbona wewe hukuja kanisani ukajisikililia mwenyewe? Sasa hiyo ni defense mechanism yake. Kwa maana hajui, hakumbuki, alikuwa hayuko. Bwana Yesu asifiwe. Sijui wewe unataka kuwa wapi katika hawa watu. Wakosoaji pia sio wabaya. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie. Tukuje tuombe Mungu, tuelewe ile huduma tunapigana nayo. Tunapigana na pepo na mawachawi. Mchungaji kila siku husema, ukijua ile shetani amekupangia wewe unafanya mchezo, ungefanya mchezo. Njoo uombe. Life Changing Ministry tunastahili kuwa sahihi. Tunakesha mpaka asubuhi. Unapopunguza maombi, you are doing harm to yourself. You are doing a very dangerous thing. Hii huduma ya Life Changing Ministry pahali inaenda haitaki mchezo. Huduma hii ni kubwa kiasi cha kwamba watu ni mpaka wajikaze kuomba, watu wasimame. Otherwise, tukifanya matani tutabaki level moja ama turudi nyuma zaidi. Lakini Mungu wetu ni mzuri, amekuja kutuambia tusimame, tuwe na nia ya Kristo, jitoe kwa kazi ya Mungu. Usitake kujua watu watasema nini. Ndio namwambia watu, kwanza wakosoaji ndio vimbelembele wanaweza kuja mtu mmoja, wanakwaza watu kanisani. Kuna watu shetani amewaanoint wako kanisani, wanakuja wanakukwazia hapo hapo kanisani. Kwa nini? Shetani anawaingia kwa maana amejua umekuja kubarikiwa, anataka kuondosha, upeperushe uondoke before you reach your destiny. So take care of yourself. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Revelation 2 from verse 2 to 4. Tunasoma hiyo na tumalize. Sema, ninajua matendo yako. Bwana anayekujua, aliyekuokoa, anajua vile umestahimili, umefanya kazi ya Mungu, umesaidia, umeomba, umesimama na undugu. Lakini akasema niko na neno moja tu, umeacha upendo wa kwanza. Mungu anakujua vizuri, wewe ndio unajijua. Kama umeacha upendo wa kwanza, unajua wewe pia, maana huwezi jidanganya. Kwa maana utasema, mimi wakati niliokoka last year nilikuwa naomba sana, lakini mwaka huu siombi. Umeacha kumpenda Yesu, umeanza kurudi, umeacha kupenda Yesu. Ulikuwa unahubiri, ulikuwa unafanya hivi, lakini saa hii hufanyi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imesema tubu, repent, urudie yale matendo, kwa maana kuna Siri Mungu haoni, moyo ndio Mungu anaangalia, na saa hii anakuona. Bwana Yesu asifiwe. Unafanya, ni kweli unafanya huduma, Bwana anaona. Amesema ameona subira yako, ameona vile unafanya, ameona kazi umejitoa, lakini ana neno moja tu kwamba umeacha upendo wa kwanza. Ni wapi wewe umepungua? Unajua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Nini kilikukwaza ukaacha kufanya kile ulikuwa ukifanya kwa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Shetani anatumia watu kama vile Mungu anatumia watu kukuhubiria, ndio naye shetani anatumia watu kukukwaza, ndio urudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Usirudishe nyuma na kitu chochote. Ngundua ujanja wa shetani. Unaona tu mama anakuongelesha, kumbe ametumiwa tu na shetani akukwaze. Shetani hawezi kutumia watu wa nje, mtaonania wapi? Anatumia mama, mmekutana hapa, mgonge na neno mama, usikie useme hiyo kanisa sitawahi rudi tena. You must be very careful. You must know the tactics of the devil. Lazima ujue werevu wa shetani kuhusu hatima yako. Maana anaangalia anasema, huyu mama amekuja kwa huyu pastor, atasaidika, ataenda mbali na mimi sitaki. Anakutafutia kamama tu anakwambia, wewe nawe hiyo kiatu umevaa, kwani kuangalia vizuri? Unasikia vibaya, unaenda. Kwani si makanisa ni mengi naweza enda? We, fikiria sana. Huyo ametumiwa na shetani, kwa maana anajua kule shetani anajua huyu mtu amekuwa threat to my kingdom, kwa hivyo mpaka nimtafutie. Bwana asifiwe. Tusimame, tusimame kwa miguu yetu. Mungu atusaidie tukatembee katika upendo wake.